Februari 4, 2023, Chama cha Mapinduzi kimeadhimisha miaka 46 tangu kuanzishwa kwake, ambapo kwa mkoa wa Mwanza maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Viongozi na wanachama mbalimbali wamejitokeza kuadhimisha miaka 46 ya chama hicho. Mbunge wa Geita Vijijini Joseph Musukuma ni miongoni mwa wabunge waliopata nafasi ya kuzungumza kwenye maadhimisho hayo, huku kubwa likiwa ni mfumuko wa bei ya vyakula nchini.
Kanda ya Ziwa, mimi nimekuwemo kwenye game miaka 22 sasa. Nadhani ni kanda ambayo imependelewa na Samia kuliko kanda zote Tanzania. Mimi halmashauri yangu ya kijijini ndio iliongoza kupewa madarasa mengi yo kuliko Tanzania bara na visiwani. Halafu mtu tukisema anapiga mwingi wananyanyuka wahuni. Namshukuru hata ambao alimsifu Samia. Hayo ndio mambo watu tunayoyataka. Mama Samia, tembea kifua mbele, hii ni puliambo, umefanya vizuri kutuachia tufumuke. Kwani badanake milomo tole nayo, henguzore nacho, nokola la tokola la mlomo kake. Wakipiga na sisi tunapiga kama mjumbe mmoja alivyosema. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tuna swala la utalii. Kutoka Mwanza kwenda Serengeti ni kilomita 90. Kutoka Arusha kwenda Serengeti zaidi ya kilomita 350. Lakini Arusha inapokea watalii, sisi tunaambulia manyoya huko. Sasa tulivolia kwenye awamu ya 5, Magufuli aliacha mipango. Mama Samia ameingia madarakani, amedumbukiza bilioni 4.5. Tusidanganyane, tunazijua ziko hapa Mwanza. Tatizo mnabishana. Tena ningemkuta mkuu wa mkoa ndo nitaka nimlilie kabisa hapa. Ila kwa vile kaimu upo Masala, hii ni message sent. Acheni kubishana, tujengeeni hiyo airport, tushushe ndege za kimataifa hapo. Hela zipo. Na hatuna sababu halmashauri kung'ang'ania huo uwanja. Wataalamu wa viwanja ni TIA, rudisheni TIA, waweke jengo zuri, wamalizie uwanja. Twaje kuba n'abazungu nayo bese oro nibakizaga abazungu hano rebo nano rubana mo na mongo kongo ya PPA. Haiwezekani mheshimiwa mwenyekiti. Haiwezekani mheshimiwa mwenyekiti. Tumechaguliwa ili tuwasemee watu, sawa sawa. Manake Samia angekuwa na uwezo wa kusikiliza mawazo yangu ili Watanzania wajue Samia amefanya kazi. Ningewashauri wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hebu kila mradi mliopewa hela na Samia wekeni bango na picha yake, labda watu ndio wataelewa kwamba huyu mama nazungumza mimi nilikuwa rafiki wa marehemu Magufuli kwenye kesi, hata Magufuli hakutupa hivyo. Mnielewe, mimi ni Msukuma mwenzenu. Kila kwende Chilekoya, nyie wakuu wa wilaya wekeni picha watu waone pesa tulizopewa. Na hii ndo kambi ya Samia. Hawa wanaokuja kupiga piga maneno hapa tutashughulikiana majukwani. Utanisamehe sana na mlinikaribisha, najua mnanijua nilivyo. CCM oye! Mwanza oye! Mheshimiwa unayeniona hapa kutoka kijijini, nimekuja Mwanza mwaka 81 nikiwa machinga muuzamiwa. Unaweza ukajifikiria leo ni mbunge alafu naitwa king alafu doctor pia cheo. Haki ya Mungu, nataka niwaambie hakuna kitu kinaniumiza kichwa kama kukatiza ndoto za machinga hapa mjini. Na mimi nampongeza Rais CCM oye! Nampongeza sana Mheshimiwa Rais alivyosema tuwapange, hakutuambia tuwafilisi. Hivi jamani, hesabu ya kawaida, labda niseme kachupi kanauzwa mjini pale 2000, si ndio? Machinga anaongezaga 100 ya kutembea 200, unaipeleka ikanunuliwe dampo Buhongwa, nauli buku jumlisha 2000, nani ataenda huko? Wote watu wamefilisika. Hii ndio miaka 46, miaka 46 CCM oye! Imetengeneza wanasiasa wanaosikiliza matatizo ya watu na kuyasema, sio tuogopane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na wazo na nimemwona na meya hapa, sijui kama mtanielewa. Unajua, msinielewe vibaya, mlinikaribisha wenyewe na mimi ni mwenzenu na hapa ndo kwetu, sawa sawa. Hakuna mtu anaichukia Mwanza. Kanda ya Ziwa yote hii ndo Dar es Salaam ya kanda ya Ziwa.
Sasa mnisikilize vizuri. Swala la machinga tumejaribu mawazo mlioyatumia, imeshindikana, watu wamefilisika. Polisi wanashughulika na vibaka, tulishasahau hayo mambo ya kukwapuana. Kuna mawazo mbadala. Shule ya msingi Sahara, elimu inafuatwa kokote. Si tumesoma tunatembea kilomita 20. Hamisheni Sahara, mtengeneze machinga complex pale. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, na wewe najua ni kijana na nishakufuata nikakupa haya mawazo. Tuna majengo ya National House hapa wanakaa Wahindi tu, yani yameshachakaa kama madampo. Bomoeni maeneo machache, weka machinga. Machinga hawezi kutoka nje ya mji, tunazalisha vibaka badala ya kuzalisha wafanyabiashara. Mimi mnayeniona hapa, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mtanisamehe sana kama nawakera. Mimi mnayeniona hapa, wenzangu, najua mna mbadala nyie. Mbadala yenu mna vyeti vya digrii. Mimi cha kwangu hakiajiriki hiki cha dokta. Kwa hiyo nasema profesa. Mwanza oye! Piga makofi kwa Samia. Samia oye! Ninazungumza kwa sababu wenzangu hiki cha kwangu hakiajiriki. Hapa ndo nimemaliza, yani kama rais na mimi kwenye ukoo wangu. Sasa mjiulize, watu kama mimi ningekatishwa tamaa kipindi kile mwaka 81 82. Nakumbuka mimi ndo nimeanzisha mtaa wa Liberty leo unaoongoza kwa biashara. Mimi ndo mwanzilishi, alikuwa anauza mishikaki. Na nilivyoanza ile biashara, mkuu wa mkoa alikuwa, nadhani alikuwa Mashishanga, akanitumia gari kuja kuzoa sabuni zangu. Nilienda kuvua kabisa kwenye ofisi yake, nikamwambia mkuu wa mkoa, unachoweza kunifanya mimi ndo nimeshakuwa maskini. Nikapelekwa Butimba, baada ya siku mbili nikarudishwa, nikarudishiwa vitu vyangu, hawakuiba hata kimoja. Nitwirogano rushiko rwenu. CCM oye! Lakini baadaye leo ndo Mashishanga amemtengeneza Msukuma baada ya kumpa uhuru wa kufanya biashara. Hatukatai kuachia baadhi ya maeneo, lakini na sisi hatupendi upeleke watu dampo. Nawapongeza watu wa Ilemela, nimeona mmefukuza watu pale. Na waomba hilo jengo mkijenga msiweke tena vioo mkawafukuza wale watu. Wekeni warudi wauza maharage na mchicha. Lingine narejea kwa mara, naona mnaniangalia angalia. Lingine la mfumuko wa bei. CCM oye! Ndugu zangu, viongozi wenzangu na waheshimiwa wabunge, hakuna mtu atakayeulizwa kwenye jukwaa zaidi yetu tuliokaa huko. Ikifika 24, 25 tutabadilishana tu mashati. Shati hili linakuja Geita, huyu anakuja Mwanza kumsemea mwenzie. Kabla hatujasulubiwa, hatuna namna ya kukwepa matatizo ya watu. Na serikali na mawaziri mlioko hapa mpeleke kwenye baraza, na Samia mheshimiwa ananiangalia. Mfumuko wa bei unaitesa sana Tanzania kwa sasa. Yaani tunaongea hapa Mwanza mjini tunanunua mchele 3500. Hivi ukiuliza watu wanakuambia COVID, Ukraine, Ukraine ile matuta. Hapana. Hapana. CCM oye! Na nyinyi viongozi, bahati mbaya sana mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuona juzi uliwaamsha mle bungeni, na mimi nilikuwa Marekani huko na albiro cha na Ulaya. Haki ya Mungu, hakuna kitu nilichukia kama waziri wa fedha alivyoelezwa kujibu swala la mfumuko wa bei. Akasema tuongee ya waganga tusiongee uchumi. Wakaosha. Hivi kweli watu hawa wanaweza kununua mchele 3500, maharage buku jela? Sijawahi kuona toka. Regulator wa wananchi na wafanyabiashara ni serikali, na wala hatumsukumii rais. Wakuu wa wilaya mpo, wakuu wa mikoa mpo, rekebisheni hizi bei. Mchele tunalima hapa, unakuja hapo unaambiwa Ukraine tuko chanza. Hapana. Mheshimiwa mwenyekiti, nisije nikakosa mwaliko. Maana yake nasikia huku nyuma Mtizogo huko nilareka. Na mheshimiwa mwenyekiti, wana Mwanza oye!